Na pale ambapo tutakuwa tumeteleza, basi wasione kwamba labda kuna sababu, ni kwamba imefikia mahali ambapo tumeteleza. Lakini ni imani yetu kubwa kabisa kwamba washabiki wetu wazidi kuwa na imani na klabu yao, kwamba viongozi, technical bench wana imani na wanataka wafike mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunataka tufike mbali zaidi. Kwa hiyo tukishindwa huko mbali tunakotaka kwenda, basi wakubali matokeo kwamba tumeshindwa. Ubingwa wa Afrika sio kitu cha utani, ni kitu kikubwa sana. Tufikisha ambapo tumefika sisi.
Mmecheza na timu ambayo kwa jumla imefunga magoli 9. Magoli zote mbili. Hii nadhani ni ubora wa Yanga au ni udhaifu wa
Timu kama mnavyoiona timu ni nzuri, wala timu sio mbaya, na golikipa wao mmemuona, na nimemuuliza mimi kiongozi wao kama golikipa kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba golikipa ni mzuri. Wote tumemuona golikipa ni mzuri, lakini kwa hata kwenye timu ya taifa ya kwao hayupo. Lakini ni kwamba ni timu ambayo naweza nikasema kwamba imetoa upinzani. Ingekuwa inacheza na wenzetu wa Kariakoo, nafikiri wenzetu wa Kariakoo wangekuwa wametoka mapema sana.
Mpinzani goli 5 inawezekanaje?
Inawezekana kutokana na ubora wa timu. Yoyote anafunga, Faridi anafunga, Aziz Ki anafunga, Mayele anafunga. Ni ubora wa timu. Ndio maana tumesajili wale kwamba wafunge wafanye kazi.
Mwakalebela, kwa maana hiyo unaweza kusema sasa ule uwekezaji uliokuwa ukifanywa na Young Africans umetiki.
Ndio, yani ndio unaonekana kutiki bado. Kutiki ni kwamba tuingie kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi ni kwamba tumetiki. Lakini hadi tunapokwenda sasa hivi ni kwamba tunafanya vizuri, inatoa faraja kwa wanayanga na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini nazidi kusema tena kwamba hii timu ingecheza na wale jamaa wa Msimbazi, naamini kabisa kwamba wenzetu wa Msimbazi tungekuwa wanaendelea kupigania mashindano.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata na hatua ambayo mko?
Naam.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata?
Kikubwa ni kwamba tumeona kwamba tusifanyie utani ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Kwamba wenzetu wamejipanga. Timu kama hii tulikuwa tunaidharau, lakini tumeiona mara nyingi kipindi cha kwanza imetutoa jasho. Tunaamini kabisa kwamba katika tunakokwenda tutafute magoli kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tu relax na tutafute magoli ya ushindi au tutoe burudani kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba ligi kuu ya klabu bingwa Afrika Tanzania, yani klabu bingwa Afrika sio ya mchezo, ni kitu ambacho watu wamejipanga, wanataka wafanye kazi. Kwa leo tumejifunza kabisa kwamba watu wanataka wafanye kazi. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza mechi iliyopita tumeshindwa kushinda. Leo kipindi cha kwanza tumeshindwa kushinda. Kwa tuna imani kubwa kabisa kwamba mechi zinazofuata tutajitahidi kabisa kwa kipindi cha kwanza tutafanya vizuri. Mwalimu tutamwambia, tutampa na ushauri, na ni imani yetu kabisa kwa sababu mwalimu anapokea ushauri ataufanyia kazi.
Malengo yenu kama viongozi, mnatamani kufikia hatua gani katika michuano hii ya kimataifa?
Kikubwa tuingie kwenye makundi, hicho ndio kikubwa. Kwenye makundi tutaelewa nini cha kwenda, lakini cha kwanza ni kwenye makundi kwenye klabu bingwa Afrika Tanzania.
Neno lako kwa